Iwe iwavyo, Mungu ni wa kweli, Mungu yupo, hata kama ukutane na ugumu kiasi gani, hata kama umuone hatendi kwa wakati, anabaki kuwa Mungu. Hilo lipigie mstari kwenye akili yako vizuri kabisa, atabaki kuwa Mungu. Sikiliza maneno haya, kitabu cha Warumi sura ya 12 fungu la 2 anasema, msifuate tena mienendo ya ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya akili zenu. Angalia, bado ana focus kwenye akili, kwenye akili, kwenye akili. Geuzwa akili yako, waza kama vile Mungu anavyotaka. Lakini nasema tusifuate namna ya dunia hii. Kwa nini? Japo ukiangalia katika ile fungu ambalo tumelianza mwanzoni kabisa, sikulisoma leo hapa, japo tunaenenda katika mwili, lakini silaha zetu sio za kimwili. Na sisi japo tunaishi duniani, lakini sisi sio watu wa dunia hii. Kwa usije ukaanza kuchukuliwa na mtazamo wa kidunia, usije ukaanza kuchukuliwa na mtazamo wa dunia jinsi ilivyo, fikra zako zikawa ni fikra za kidunia. Usije ukawa hivyo. Wewe jua ya kwamba kila unachokifanya lazima kiwe kina, yani kipelekane na mapenzi ya Mungu. Mungu anasema nini? Kipimo chetu cha mambo ya kiroho na mambo yetu ya kila siku ni neno la Mungu. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Hilo ni agano la kale. Mpende jirani yako kama nilivyowapenda. Hiyo ni amri mpya. Bado hatujaelewana hapo. Yesu aliposema amri mpya nawapa, usije ukadhani kwamba ile haikuwa amri mpya. Ni mpya kabisa, haikuwepo, hawakuwa nayo.